Usiku fulani hivi wa kutulia.
Usiku mzito, unajua wanasema lazima ulinde, kila mtu analinda mzigo wake. Usiku mzito, chunga mzigo wake.
Abiria chunga mzigo wako.
Imeonyesha, na huu ni mfano hai Breeze, ndugu yangu, mapenzi yanataka kukea. Kukea sio namuuliza mtu umekula, a anasema niko sehemu fulani, unamfuata ile sehemu kujihakiki kweli unaenda.
Anakutumia location na kweli location ina nani. Au siku hizi pia Mwijaku unaweza ukatuma live location. Live location unajua maana yake nini kwenye WhatsApp pale? Jamani kwenye VPN.
Wale VPN aka VPN ndio habari ya mjini.
Kwenye VPN. Live location ukiituma kwenye WhatsApp maana yake ni kwamba yani kuna unaweza ukairuhusu kwa masaa 8, kuna masaa pale 3, yani kwamba unavyo move mtu anakuona yani unavyofanya hivi. Kwa hiyo wenye mahusiano, wenye mahaba ya ukweli yasiyokuwa na kucheat wanatumiana live location.
Nimekusoma. Live location. Na ndio Lina tumeona katuma live location pale.
Jamaa hatajaelekezwa Shemera. Shemera huyu hapa bap.
Bwana, huu ni usiku mzito, tuko THT hapa. Lina ni msanii, yupo studio anafanya kazi zake za nyimbo, lakini bwana shemeji akasema hapana, kama kweli upo studio nitumie live location, na kafika hapa.
Ndio.
Bwana hongera.
Shukrani.
Bwana, wewe ulikuwa Singida?
Eh, si kazi she.
Kazi gani unapiga Shemera?
Kazi. Ah, siwezi kasema kiukweli.
Bwana, umeingia kutoka Singida, umeshaingia saizi na moja kwa moja umekuja hapa.
Eh, she.
Hii ina maana gani? Umwamini Lina au?
Hapana, hapana. Si unajua, yani unajua ukimiss mpenzi wako inavyokuwa, you're desperate. Kwa hiyo nimefika nyumbani, nimeacha vitu vyangu, then unajua nika drive all the way huku. Alinileta akarudi, maana hatuwezi tuka drive magari mawili. Lazima ukae na mpenzi wako gari moja. Kwa alin drive akarudi, then tutashare la kwake tukiwa tunarudi nyumbani.
Mna shote na Lina?
Nimekaa kwake, sasa nitakaa dafu nikae hotelini she.
Mimi silikwambia jamaa Singida, huu Singida.
We kwani unaishi wapi?
Na mi Dodoma she.
We Dodoma.
Dodoma eh? Sasa Dodoma na Singida si jirani pale.
Eh, Singida kazi tu.
Singida ni kazi.
Kazi.
Wadini na siasa, biashara.
Biashara she.
Biashara. Kilimo nini?
Hapana.
Sio mambo ya alizeti na nini mafuta.
Mambo ya VPN.
Bwana shemeji, bwana, watu wa damu mnafeli wapi?
VPN kama VPN.
Watu wa damu mnakwama wapi?
Umeona?
Watu wa damu mmefeli wapi?
Yes.
Mimi ndo niliwahi kusema hapa, da sasa hivi ni mkoani. Wajanja wako Dodoma, makao makuu.
Ndio. Umeona?
Jamaa akaja akajishua kutoka Dodoma, akachukua VPN ndio imempa umaarufu.
Kabisa. Sisi tunaitwa wazee wa Mbanga aka VPN.
AKA VPN. Wazee wa Mbanga aka VPN.
VPN kwenye mabano.
Una VPN huna namna. Bwana.
Yes, na hapa tuko na shemeji yetu, shemela yetu kwa dada yetu official Lina Sanga Ndege Mnana.
Na sasa hivi anazidi kupendeza. Nimekuja kuamini Sud, ukiwa na penzi, ukiwa na mtu unaompenda kwa moyo wako, unapendeza.
Yes, anapendeza alafu anazidi pia, yani unaona kabisa akili yake na yani tunaona kabisa Lina hapa, yani mbona anatuzidi kiupeo tena?
Inakuwa.
Maana kuna vitu madini anayatema hivi unaona tuchukue madini hapa basi tunatulia kwa ndugu yetu Lina, Na hayo madini lazima anatoa.
Ya kweli. Unaongea kwa Shemela. Bwana, mniambie Lina, mara ya kwanza kumuona Lina ya kumfahamu. Kabla hujaanza mahusiano, Lina ulimfahamu vipi?
Mutual friend. Yani kwa ndugu yangu fulani mwenye jina sawa la kwangu. Ana sehemu yake ya kula Tabata pale. Ni rafiki yake na Lina. Kwa hiyo mimi nikija huwa kama vile support, unajua. Kwa na ndugu yangu pale nikija tu da, kwa sababu mara kwanza nilikuwa nafikia hotelini. Kwa hiyo nikija kutoka zangu Masaki na lazima nishinde Tabata siku nzima kwa ndugu yangu pale.
Kwa washikaji. Ndugu yako.
Hotelini Masaki.
Kwa hiyo nikishinda pale siku nzima, nikishinda pale hivyo, tukitoka huyo hapo,
Hapa baba.
Unamuona.
tukitoka huyo hapo, tukitoka huyo hapo, huyo hapo.
Ukaiona pisi.
Unathaminisha. Asema nilikuwa najua na nilikuwa na ndugu yangu kwa sababu alikuwa anamfahamu muda na mimi nilikuwa namfahamu muda. Sema ndo ile mimi sio mtu kwa sababu nakujua, yani nianze hapana.
No, niteleze.
Ukaona vimba.
Unasubiri moyo kwanza.
Unaangalia kwanza, unaangalia. Lakini sasa ubaya na yeye ilikuwa kila mahali tukiwa tunaenda nakutana naye.
Naye kakutolea macho.
Kila mahali tukiwa tunaenda nakutana naye. Yaani hata kama haijapangwa, akija Dodoma labda wamekuja kwenye event yao na mimi nina project yangu somewhere hapo, natafuta mshiko wangu somewhere hapo, tutakutana naye. Nikija sana sehemu nyingine amesafiri sijui Singida na mimi nipo. Kwa hiyo inakuwa kama vile huyu mtu vipi, mbona kama vile
Mnasalimiana.
Kama Mungu analeta bahati.
kwanza rahisi alikuwa anahisi kwamba mwana ananifuatilia, ni mbona kila mahali nikija mwana yupo, mwana vipi, mwana vipi. Lakini all in all unajua kitu kama it's fate, it's fate. Kama it's meant to be. Tunasemaga Waislamu kudra za Allah.
Na kuda.
Kwa if it is meant to be hivyo. Unajua?
Sana unajianza kujiuliza maswali, mbona dada kila siku nakutana naye nini haya? Je, kuna jambo gani hapa?
Kuna kitu hapa.
Basi ndio hivyo.
Okay.
Imekuwa kama riski vile.
Sasa hizi mna muda gani?
Muda kweli. Muda. Miezi.
Okay.
Miezi.
Mwaka bado.
Mwaka bado.
Na of course umeamua kuwa na Lina, yamepita mambo mengi nyuma juu ya Lina, kapita kwenye mahusiano, ana baba mzazi mwenzie, nyuma amini nani nani. Vitu vyote vilikuumiza vijakuumiza?
Yaani kitu cha kwanza mi ambacho watu wengi wana, mi kiubinafsi yani mi hainiumizi kwa sababu mi nina kitu kimoja. Mi apart kwa kazi zangu nazofanya, kitu kingine ambacho najifanya kwa kujitolea ni kufundisha watoto. Yaani nina hobby na watoto. Kwa hiyo nikipata muda wangu nikiacha kazi zangu, kwa sababu kuna muda ambao nakuwa nao free. Kwa sababu sio kila saa niko kazini. Kuna kuta nafundisha watoto. Kwa hiyo kitu kimoja ambacho kimenivutia sana kwa Lina, mimi na mwanae ni wana. Yaani mimi na mtoto wake. Umenielewa? Yaani mimi na mtoto wake ni
Anakuita uncle, anakuita daddy sasa hivi. Anakuita.
ananiita uncle tu.
Okay.
Unajua? Kwa hiyo mimi na yeye ni marafiki. Kwa hiyo hicho mtu anachoniambia sijui Lina na mtoto sijui inakuaje wewe hauna.
Okay.
Lina sio mtu wa kwanza ninayemdate mwenye mtoto.
Kwa umepitia nawe ndugu yangu.
Yes, unajua yani mimi ni kijana.
Katika kutafuta ndio.
Wanasema kitu kimoja ambao vijana tuelewe ni kwamba tunapokuwa vijana wote hauwezi ukatembea na watu wote umri sana wewe.
Ah.
Unapotembea na kijana sawa, mko sawa, hauwezi ukaendelea, hajapevuka akili. Wengi wetu vijana hawajapevuka akili.
Kwa amekuzidi umri Lina.
No, sijasema hivyo.
Sio Lina.
Ila yani
Kashazoea kutembea na watu, ngoja, kashazoea kutembea na mamama, watu wazima walokuzidi umri.
watu sio wamama, ukisema wamama ni watu ambao tuko nao sawa, lakini ni watu ambao wamepitia vitu vingi katika maisha.
Wamekuzidi umri kidogo.
That's what I meant.
Okay.
Kwa hiyo labda mtu mwenye mtoto hata kama tuko naye umri sawa, hamwezi mkawa mna akili sawa.
Okay.
Kwa sababu yeye mnaweza mkawa wote mna miaka labda 30, lakini yeye anawaza kulipa ada, wewe unawaza kwenda kidimbwi. Sijui unaona tofauti yake.
Tofauti kubwa sana, tofauti kubwa sana.
Umenielewa? Kwa hiyo ndio maana mimi sioni kama ni kwa sababu yule ameshapevuka. Na mimi watu wengi wote ambao ninatembea nao ni watu ambao akili zao zimepanuka kidogo. Kwa hiyo
Imepevuka kidogo.
Kwa na kwa maana yake hata Lina ukimwacha huyu kuna hatihati ya kumwacha pia. Maana unaposema wote unaotembea nao.
no, yani ukisema hivyo unaiweka namba. Sio yani nasema mimi kwa watu ambao nimepita kutembea nao, kama ni wawili au wote wawili ni watu ambao
Sema uzuri nilichokupendea wewe, haupendi kutembea na watu ambao hizi, wanapenda ambao wana majukumu, watu wazima, si ndio?
kijana hutakiwi kukimbia majukumu hata kama mtu ana mtoto. Yani ndo jinsi unavyokuwa.
Nilikwambia
Unajua, ndo jinsi unavyokuwa.
Alafu wewe si Muislamu?
Sawa sawa.
She.
Lina naye vipi? Au mna date tu then hit to run.
Hizo kudra za Allah. Wewe sisi tuna mipango yetu kwamba sisi, mimi naweza nikasema inshallah kitokea, hapana shele.
Unabadilisha dini. Au wewe ndio unabadili?
Hatuwezi kujua. Tumuombe Allah.
Kwa penzi inaweza kukunyemelea ukabadili wewe.
Tumuombe Allah. Wewe unaelewa, mimi siwezi, wewe mwenyewe unaelewa. Wewe si Muislamu, wewe unaelewa, lakini
Lakini miezi yote hiyo uko naye hujamtambulisha hata kwenu?
wapi?
Wewe kweli. Kwa nini?
Hii kwetu ana kwetu
Na ndio analalamika Lina, bwana hataki kunitambulisha.
nani?
Lina mwenyewe analalamika.
Hapana.
Au wewe kujitambulisha kwao?
Hapana. Sasa yani kitu ambacho hamjui, yeye ni mshikaji wa ndugu zangu na mimi ni mshikaji wa ndugu zangu.
Ah.
Acha masiara. Lakini ndio official ndio unajua washikaji tu.
So sasa kama kitu kimeshaenda mtandao, wewe unajua wazazi wetu wenyewe wako IG. Saa zote akiperuzi amekuona.
Kweli.
Sasa utamueleza nini na kitu kashaona?
Mama Mwija.
Wewe mwenyewe wako umepost na nani yote pale, na mistari yote pale, na usia yote.
Umefunguka.
Maza kasoma yote. Afu unaitwa. Wewe ushanipa usia afu maza anakuita. Na kuongezea pale on top of Mwijaku 1 2 3. Kwa hiyo watu wanajua ni kitu ambacho kipo open.
Mimi
Lina ana kitu gani cha kitofauti kama mwanamke, kama mwanadada?
Unajua ustaa ni nje ya nyumba. Yaani akishakuwa nyumbani yani unamuona yani wife material. Yani anaamka, anafanya hichi, anafanya vile.
Anakupikia
Yaani hajalishi kwamba katoka club saa ngapi. Anaweza katoka huko saa, ametoka zake kidimbwi saa 7, ukategemea labda atachelewa kuamka. No, ataamka kawaida. Atafanya mambo yake fresh.
chai, anakuandalia, anakulisha, anakufulia.
alafu inavyosemekana Lina anapenda sana bata. Yaani Lina huku, ngoja nimalize sasa nikwambie, akipita huku Lina yupo huku, ukienda sehemu mkosi. Sasa unahisi atakuwa kuja kuwa mama bora kweli?
Anapenda bata. Ile ni PR, unajua? Ile ni tusemaje? Ile ni kwa kazi anayoifanya. Yeye ni msanii.
Baadaye usije kubadilika, unajua wewe ukasema huyu mwanamke atulii huyu.
She, mi sio kwamba mwanamke atulie. Unajua Mnaweza mkawa mnatofautiana kitu, lakini kuna mahali ambapo lazima mtapajenga. Ile ni PR yake, lazima akutane na mashabiki wake. Sijui umenielewa. Ndio unaweza ukamlimit kutoka au kufanyaje, lakini ile ni PR, ni biashara, that's money. Mwanamke anapoingiza pesa, huwezi ukamwambia usiingize pesa kwa sababu fulani.
Una password ya simu yake?
Nani mimi? Na password ya simu yake.
Kweli?
Ndio.
Ana password ya simu yako?
Nani? Ya kwangu mimi.
Yeah.
Ya kwangu mimi sina password, she. Mimi sitembei na password.
So, simu yako ipo free.
Mimi simu yangu iko free. Labda tu labda natumia kwa sababu ya kudownloadia vitu ama bank account, ndo nitatumia Face ID yangu kwa sababu ni lazima.
Hem, tuonyeshe.
Lakini simu yangu mimi password ni yani ni rahisi sana.
Unasomaga message za Lina?
Za nini she?
Umesikia wanaume wanatambua
Za nini?
Za nini?
Si lazima ujue ili umjue vizuri mtu.
She huko ni kuwa insecure she.
Si lazima umchunguze kwanza, umnyapie nyapie ili umjue kwa undani.
Mwanamke mzuri lazima atongozwe she.
Eh?
Sasa wewe unaenda kutafuta nini? Mwanamke mzuri lazima atongozwe she.
Umesikia? Wewe nakwambia wewe utakaa na dada yetu, lazima ukae. Na ndo Lina alikuwa anatafuta mwanaume wa hivi. Lina siku zote kilio chake. Nataka mwanaume asichunguze simu yangu, nataka mwanaume awe aniachie, nikitaka kwenda kidimbwi ananiachia, nitakwenda kwa ananiachia. Nataka mwanaume wa style hii, asiwe katulia kama huyu akitoka Singida Dodoma, Dodoma da.
Awe katulia.
Singida Dodoma, Dodoma da. Ametulia, hana mbwembwe akija.
Ana mapepe kama VPN.
Mara i connect, mara is connect. Tulia sehemu moja tu.
Ana hizo. Mtandao upatikane anatulia.
Nataka
Mi ni IT in general. Naweza nikahack simu ya mtu yoyote. Kwa hiyo nikiamua kufanya hivyo, ningekuwa na uwezo wa kufanya hivyo. Lakini what for? Unajua haijalishi, yani haileti mantiki.
Maana yote.
Haileti mantiki.
Na kwenye kuhack kwako unamaanisha unaweza kuhack vipi yani?
Kwa mfano wale wa IG wanaotukana, kuna siku wananitamanisha kuzifanyia mambo account zao, lakini fresh tu tunaishi nao tu.
Akaunti zao. Unawachukuliaje watu wanaokutukana? Nimeona wanadisi.
Wanaomtukana Lina sasa.
Yani
Huyu anamtukana hata huyu mwenyewe na pia anamtukana.
kawaida, yani mara kwanza nilikuwa nachukulia kwa sababu mimi sio mtu wa public, sio mtu wa hivyo. Mara kwanza nilikuwa nachukua offense. Ndio, lakini mara pili unakuja kuzoea ni watu, ni fans. Kama FA anavyosema, kama una watu wanakutukana au kama una watu wanakuchukia basi ujue hauna maendeleo, hamna ya kama
Pia hauna maendeleo, hauna kitu cha maana umefanya.
Kwa inabidi uchukiwe.
lazima uchukiwe she.
Kweli? Basi jamani, basi watu msinipende jamani, mnichukie.
Kama wewe
Nichukieni, nichukieni. Mimi nimependa kitu kimoja, nimependa kitu kimoja.
Mtubamize.
Nataka uwape siri. Wapo baadhi ya mastaa ambao wamepata wanaume ambao sio mastaa. We mbinu gani umefanikiwa mpaka unaishi na Lina vizuri? Yaani nimeona wewe na Lina mnaishi kama friendly, marafiki.
Mpaka anakukubali.
Anakubali, anakutumia location, anakuzungumzia.
Aupo anakuzungumzia.
Tumekaa naye kwa bench pale. Atakuzungumzia. Mimi nilijuaje kama mambo ya Singida? Kwa sababu yake yeye. Kitu gani ulichowin? Yaani kumfundisha na mwingine ambaye anatamani kuwa na mtu maarufu, anahisi labda mimi kumpata mtu maarufu ni shida sana, lakini hata nikimpata hawa hawajatulia, hebu waambie.
ngoja, mimi siwezi nikasema mtu maarufu, ila nasema in general kwa mwanamke, huwa mtu anatembea na mtu ambaye au anakuwa na mtu ambaye anamadmire. Ukiwa kama mwanamke anatembea, anaweza akatembea labda na mtu ambaye anaenda gym kwa sababu ana admire mwili wake. Sijui umenielewa? Kwa hiyo the more atavyoenda gym kutengeneza mwili wake, ndio jinsi mwanamke atavyozidi kumadmire. Mtoto wa kike yoyote anatembea na mwanaume ambaye ni alpha kwake. Sijui umenielewa? Yaani ana kitu ambacho anatamani kiwe pale.
Kutoka kwake.
Sijui umenielewa? Kwa hiyo ukishagundua hicho, haijalishi unatembea na nani dunia hii.
Kwa hiyo Lina anataka kwa IT.
Sio kwa IT, lakini Lina na mziki ni biashara kama biashara zingine. Lina labda anataka tabia fulani kutoka kwangu ambazo mimi nazijua, siwezi nikazi expose.
Hem tuambie bwana, Lina anakupendea nini?
Siwezi nikazi expose. Tuambie.
Au mwanya.
Sasa muulize.
Mwanya.
Simuulize. Mimi siwezi nikazi.
Wewe tuambie, yani wewe unafikiri Lina anakupendea nini?
Lina
Sio, kwa mfano kama mimi Lina ni mtu humble sana. Unajua hilo.
kwako.
Yaani sio kwangu, Lina ni mtu humble sana. Hata ukiwauliza watu anaoishi nao, Lina ni mtu humble sana.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo kwa mimi kinachonifanya nikae na Lina ni ile humbleness yake.
Wanasema Lina anadeka sana.
Kudeka kwa she kama mtoto wa kike adeki manake nini?
Analia mwepesi mno kulia. Lina unajua
Manake ngoma ngumu hiyo.
Hamna, yani raha mapenzi ni mwanaume ujue kubembeleza. Na ili uweze kubembeleza lazima upate mtu anayejua kudeka she.
Mashallah.
Lina yule ndo anatoka kuna nini?
Lina, njoo chukua nani mara moja hii. Faster njoo.
Njoo nikuunge na VPN.
Nini sasa? Hela zimefanyaje?
Mtu ashike. Lina shika bwana IPN, mbona unavuruga wewe?
Za nini sasa? Sasa za nini she?
Tafutie kesi bwana. We Lina.
VPN.
Shika bwana wewe.
Hela za nini?
Peace kama peace. Unajua hapo umetutambua, umetupa mgeni afu unamwacha hivi hivi. Hebu kaa hapo washemeji.
Lina, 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 Lina huyo, Lina, Lina huyo.
Lina. Lina, Lina huyo. Lina, Lina huyo. Lina umemtoa Singida, katoka safarini moja moja kaja hapa. Nini siri ya mafanikio yako? Maana huyu katoka safari, katoa mabegi, kaja hapa. Unampa nini mtoto wako?
Alafu mnaendana.
Ona, ona, ona anavodeka, ona anavodeka, ona Lina anavodeka.
Jamani.
Ona Lina anavodeka.
Alafu kama mnataka kufanana vipua hivi, umeangalia mwili wako vizuri.
Ndio tunakumbuka.
Tumashavu hivi.
Nini?
Hamna, ni mapenzi tu jamani.
Mahaba kama yote.
Unampenda sana.
Yeah.
Unampenda kweli kweli.
Yeah, nampenda.
Hebu mwambie yule ambaye anakudm kila siku hapa, unamwambiaje? Maana jamaa IT, unamwambiaje anakudm?
Hata
Wale watu wa kudm wale na kuongea maneno ya shombo unamwambiaje?
wazee wa VPN.
Waambie.
Da, sijui yani hivyo yani I'm taken jamani. Hivyo yani.
Sema mimi Mwijaku mimi siamini kama hawa wapenzi.
Da, mimi mmenikata.
Kweli siamini.
Mpaka Lina mchumu hapa shauri.
Mchumbusu.
Ah!
Lina. Mbusu bwana.
Mimi siamini.
Tuamini, ngoja usiomtetea kaka yako hapa.
Ah, oh. Kwani kumbusu mtu?
Si ndo hapo.
Basi hawa washikaji.
Kumbusu.
Basi nibusu mimi.
Watu wanabusu Bongo Movie huko ni wapenzi.
Eti.
Sasa nakwambia kama amini, hebu mbusu.
Kwani
Hawa marafiki.
Hapana, hapana she.
Sisi mashabiki bwana. Lina, Lina sawa.
ukimbusu mtu it means ndo unampenda?
Sisi mashabiki.
Popote pale.
Sisi mashabiki zako Lina, usitufanye amna maeneo haya hapa.
Popote, si ndio?
Hamna, hamna, hamna.
Hapana, si mashabiki.
Give me your hand, babe.
Wow. Hiyo hata hiyo vipi umesikia kama inachoma moyoni eh? Mzee baba.
Kawaida.
Lina usije ukawa
Mmenibananisha.
Unajua na pesa.
unamcholesha mtoto wa watu, unampenda kweli, usije ukawa unamcholesha.
Ah,
Na
Unasema?
nampenda kweli ndio maana niko naye jamani.
Usimcholeshe, unajua. Kaka watu umefunga safari ujue mambo ya daa mjini ya kufukuzana hataki. Katuambia hapa yote mapungufu yako.
Sudi kweli.
Katuambia yote.
Mmeniweza.
Katuambia mapungufu yako. Kwa nini muda mwingine simu yako unaweka password ya ambayo haijui? Kwa nini?
Kuweka password mimi ni sijui nisemaje. Kulingana na aina ya kazi yangu ninayofanya. Sometimes naweza nikaenda sehemu nikampa mtu labda ashoot video, I mean clip, labda niko kwenye show na nini na nini. Zile content ndogo ndogo, umenielewa?
Kwa nini umpi yeye password sasa?
Kaamua ubabe tu.
Kwa nini umpi password?
Vita ni kubwa.
Kwa nini vita kubwa?
Amna, no, yani yani ndio maana nasemaje, mapenzi siku zote yanaanzia kwenye mioyo yetu sisi.
Haya, unaweza ngoja, sawa.
Tukiwa mimi na yeye kwenye mioyo yetu tunapendana, mambo ya password sio ya nini.
Nimekubali. Unaweza kumpa simu yako sasa hivi aende DM. Sasa hivi hapo tulipo.
Naweza.
She nishakwambia mimi sifanye DM she. Sifanye DM.
Namuuliza moyo, anamuuliza moyo wake, unaweza sasa hivi kumpa simu yako aende DM?
Naweza.
Toa password mpe. Usije ukamua mtoto wako wewe.
Sio tukamuua yeye mwenyewe Lina pia.
Wewe. Lina.
Mwache mbali Lina, tunakuacha.
Sikiliza, sikiliza nikwambie. Unajua ya kweli, naomba tu
Lina, sisi tunakupenda. Sisi mimi
Tunakusamehe kuhusiana na password hiyo.
mnisamee. Mimi mnisamee kwa sababu atakao nao sio wale ambao labda mimi labda ndio niko nao, no?
nimekusamehe. Nimekusamehe.
Ni wale ambao unajua mimi ni mtoto wa kike. Maarufu, mzuri, umeelewa?
Jitetee mama.
Na kuna uzuri kweli hapa.
Yes, kwao nasumbuliwa daily. Kuna watu ambao wanaweza. Kwao moyo wa baby naujua.
Moyo wake
Chalia ara.
Na naujua moyo wake. Kwa hiyo sio kulia.
anaweza kalia sasa hivi. Usilie basi bwana. Usilie.
She mimi nachuga mani. Siwezi nikalia. Sio kirahisi.
Yeah. Kwa hiyo ndio hivyo jamani guys, nampenda.
Unampenda eh? Mna plani gani?
Nampenda.
Mbona hatujaona hata labda mkitambulishana makwenu na nini? Lina, inabidi ubadilishe dini uolewe.
Na makubaliano.
Nitaolewa tu inshallah. Nitaolewa.
Utaingia msikitini
Yeah. Yeah.
Itachukua muda gani kutoka sasa hivi?
Lina, usije ukamchezea mtoto wa watu Lina, usije ukamchezea mtoto wa watu Lina.
Hebu tuahidi.
Jamani mnamchosha baby, ametoka safari amechoka.
Ahidi hapa.
Ni kumfanya.
Unatuahidi lini utachukua moja kwa moja chombo hii?
Kwa inshallah tuseme.
Unajua hii pisi, inshallah lini deadline?
Tuseme inshallah. Sasa tuseme inshallah she.
Lazima tukuwekee deadline.
Tuseme inshallah.
Bwana Mwijaku kutoa deadline bwana.
Tuseme inshallah.
Inakuwaje mtu anakuwa na dada yetu anachezea tu?
Lina, March mwezi wa 3 amesha tabarua. Mimi ni kaka yako kabisa, unalijua hilo.
Najua, nalifahamu, nalitambua.
Mimi ni kaka yako. Mwezi wa 3 na
Sawa.
Isipite.
Tena ni birthday yangu mwezi wa 3.
dispute tutaka ite barua. Na ndio maana nimetaka, mimi sinalijua hilo. Ndio maana nakwambia mwezi wa 3 baba, nataka barua.
Sawa. Inshallah. Amen.
Mwisho hapo napiga pini.
Sawa.
Na hapa kati hapa msilale pamoja
Kabisa.
Kwani?
kuelekea mwezi wa 3.
Chumba tofauti.
Kwa nini?
Mpaka kuoe.
Kwa chumba tofauti.
Sasa isije akawa kama VPN anapita tu kwa muda.
Maana VPN unajua matumizi yake ni ya muda tu.
Msemo wa jana wapenzi wafanyaje?
Wapenzi wanaolala nini?
Wanachoshea kitanda kimoja sio wasiani.
Msiwaingilie kabisa.
Nyinyi mnashare kitanda kimoja?
Kitambo tu.
Wewe.
Ah, limeisha hilo bwana.
Mimi napinga. Mimi napinga, haitakiwi kuwa hivyo.
Bwana Lina na mwandani wake, Lina na mwandani wake wapenda nao.
Wapenda nao.
Tulikuwa nao hapa, tumewakamata studio usiku mzito saizi.
Yes.
Bwana mkubwa katoka safari, kaja moja kwa moja studio na kamkuta Lina yuko salama kwenye mikono salama.
Kabisa.
Na sisi tumevamia tu tumekuta Lina na rekodi hapa, tukasema tuje tumjulie hali, lakini tumejua kweli upendo wao wa dhati.
Umeona eh? Mimi naitwa Soudy Brown.
Bwana mimi naitwa Mwinja DC kama DC.
Kwa pamoja tunaitwa Wazee wa Mbanga aka VPN.
AKA VPN.
Mzee baba, samahani lakini.